Kila unalokutana nalo katika hii dunia lina sababu. Amini ya kwamba kila limjalo mja basi Mola wake ana mazingatio anayapeleka kwa mja huyo. Leo nataka nikusimulie hadithi ya mzimu wa mke wangu. Hadithi hii imeandikwa na kusimuliwa nami Mwenenu bin Nasib. Una nafasi ya kuwasiliana nasi kwa njia ya WhatsApp kwa namba 0625995872. Usiache kusubscribe channel yetu na kushare hadithi hii kwa ndugu, jamaa na marafiki ili wajifunze. Karibu katika simulizi iitwayo Mzimu wa Mke Wangu. Nakumbuka ilikuwa ni siku ya Jumamosi asubuhi. Mapema mno niliamka nikawa nimeshika kichwa changu nikijiuliza maswali mengi. Mbona hii hali si kama ndoto za kutenda tendo zinavyonijia kwa miaka yote? Mbona ni mithili ya ukweli tukio linalofanyika? Kuna nini kinaendelea? Hapa nilikuwa najiuliza juu ya ndoto ninayoipata ya kukutana kimwili na marehemu mke wangu. Mke wangu wakati huu ndoto hizi zinanijia alifariki mwaka mmoja uliopita. Lakini ndoto zenyewe hazikuwa katika taswira ya kuonekana ya kwamba ni ndoto, bali ni tukio haswa linalotokea. Kwa wachache ambao waliwahi kukutwa na kiumbe wa kusadikika aitwaye jinamizi, wanaweza wakanielewa. Wakati niko kwenye dimbwi la maswali mengi ya namna hii, ndipo niliposikia mlango ukigongwa. Nilitoka chumbani na kupita ukumbini na kufungua mlango. Macho yangu yalibaki yameduaa yule ninayemuona mbele ya uso wangu. Ni nini hiki kinatokea? Sikuweza kuamua kupiga kelele, kukimbia wala kufanya lolote lile. Sikuwa najua ni kipi sahihi cha kufanya. Manukato aliyokuwa ananukia yalinikumbusha zamani sana, wiki mbili tu za ndoa yetu. Alipita ndani taratibu na mwendo wa pole akiwa na tabasamu. Nami kama niliyepatwa na uzezeta hivi, nilijikuta nikiufunga mlango kwa funguo, kisha nikamfuata nyuma yake bila ya kujali huyu ni mwanaye sasa ni kiumbe aliyekufa mwaka mmoja uliopita. Huyu ni marehemu mke wangu. Hata tafakari haikuwa ikinijia. Aliingia moja kwa moja mpaka chumbani, akaketi katika kitanda na kuonyesha tabasamu nzuri, kisha akapigapiga mkono wake wa kulia juu ya kitanda kile. Alikuwa anaashiria kwamba niketi karibu naye. Niliketi, akatabasamu na kuniambia, nakuhurumia mume wangu. Najua hukuzoea maisha ya kulala peke yako. Umezoea mimi nikiwa pembeni yako kwa takriban miaka 20 hivi. Najua huko ni mwaka wa mateso sana, mauzauza na mengi ambayo unahisi yanakukuta. Ni ukweli, unachohisi ni ndoto, si ndoto. Lakini nawezaje kukuacha ukiweweseka? Niliamua kuja kukukampani. Nina mengi ya kukueleza siku ya leo, lakini kubwa kwanza nikupe pole na ulezi wa watoto wasioisha kuuliza mama yuko wapi. Sijui utawadanganya mpaka lini. Lakini leo naomba nikuambie jambo ambalo unatakiwa kulizingatia. Mimi unionaye hapa ndiye haswa mke wako, na ukitaka mikono yako na ipapase mwili wangu kujiridhisha ya kwamba mimi ninayezungumza si mzimu bali ni binadamu. Kabaki nikijiuliza, binadamu? Sasa tuliyemzika ni nani? Hapa napo akaniambia, wala usijiulize kile mlichokizika siku ile ni kitu gani. Naomba leo nikwambie ukweli. Mwenzako sijafa kifo kile ulichokizoea cha mwanadamu kwenda mbele ya Mola wake, bali ni hila za wachawi tu ndizo zilizonikuta. Sikuwa najua mapema, lakini nilichokuja kutambua ni baada ya kufika katika falme ya Diningi huko. Huko Giningi ndiko nilikokwenda kutambua ya kwamba shangazi yangu ni mchawi, na kihalisia alitakiwa kumtoa moja ya mtoto wa dada yake ambaye sikuwa mimi. Aliambiwa mtoto kipenzi wa dada yake. Hivyo kiuhalisia alitakiwa aondoke kaka yetu kwa mahaba yake tu na kaka yangu. Na unatambua Ni kwa kiasi gani mimi na shangazi yangu hatufahamiani. Siku ile niliyokufa nilisimamishwa nyuma ya mlango kwa muda mrefu sana, na miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwepo akivizungumza ni ile, si ni wewe uliokuwa ukijitia mdomo mrefu siku ile mnakwenda kuzika? Nilikuona ulivyokuwa ukilia mume wangu. Wanangu sikuwaona, nikajua wameondoshwa ili yasiwakute au kuyajua yale yanayoendelea. Siku ile mlionizika, usiku wake nilipelekwa katika falme ya Diningi. Huko malkia wa falme hiyo akanikataa kabisa na kumgomba sana shangazi kwa kumleta kiumbe ambaye siye haswa aliyehitajika. Kanuni za kwao ilipaswa nirejeshwe, lakini narejeshwa vipi na mimi nimekwisha kuzikwa? Hivi unaikumbuka ile hadithi ya Juma Jimjim maeneo ya Magomeni? Nikamtizama. Ulikuwa ukipenda sana kuisimulia. Amini sasa imekukuta wewe katika uhalisia wake, mume wangu. Malkia alighadhibikwa sana na shangazi yangu aliomba sana sana nisirejeshwe hata katika mtindo kama ule, maana hakutamani tena kuniona katika mgongo wa ardhi nikiishi kama kiumbe huru na hai. Chozi alikuwa akinitoka. Naamini Mungu, muda wote huo nilikuwa nikikuwaza wewe, mume wangu. Kamati kuu ya Diningi ikakaa kulijadili jambo hili. Kwanza wakapitisha nisikatwe ulimi wangu kwa sababu kafara yangu haiwafai na sivyo ilivyotakiwa iwe. Nadhani utanielewa, maana baada ya miezi miwili tu unakumbuka kwamba kaka yangu alifariki, eh? Huyo ndio haswa aliyetakiwa aende huko katika falme ya Diningi. Niko naye tukitumikishwa kazi pamoja, bali yeye si kama mimi. Malkia alifanya zoezi la kunipa uhuru wa kuweza kukutana na wale ambao nataka kukutana nao na kunionya nisieleze ukweli wa mambo hayo. Na siku nitakayoeleza ukweli wa mambo hayo ndio siku ambayo sitapata tena uwezo wala ujasiri wa kurudi kuwaona wale watu ambao nilikuwa nikikutana nao. Na sikuwahi kukujitokeza mbele ya mtu mwingine yoyote yule, mume wangu, isipokuwa wewe. Na kwa ruksa hiyo ndio ilinifanya mimi niwe na kuliwaza na kukukampani usiku katika mazingira ambayo niliyajenga, uamini ya kwamba ni ndoto. Amini Mungu, nakwambia mume wangu, uchawi upo na maisha ya Diningi ni mithiri ya maisha ya hapa mnapoishi. Na wala usizani ni nje ya ulimwengu huu, bali katika kijiji chetu cha Kojani pale kwenye ule msitu mkubwa, si unaujua ule mbuyu ambayo watu hupita kwa mashaka? Ukitaka uamini usiamini, kijiji au falme ya Diningi iko juu ya mbuyu ule, na kuna umati wa watu wengi wanaoishi zaidi ya vile unavyodhani wewe, mume wangu. Tambua ya kwamba huu ni mkutano wangu wa mwisho na wewe. Hautaniona katika ndoto wala kukujia hivi, maana tayari nimekwisha kuzitoa siri za watu. Kuwa makini sana na shangazi pamoja na wanangu. Mume wangu, wakati umefika tena. Oa, hebu itazame hii nyumba ilivyokuelemea. Nyumba yote hii uko peke yako. Na kwa ushauri ya laiti ungenipa nafasi, ningekwambia basi umuoe yule shoga yangu wa Miembeni. Naam, nidhamu yake, tabia zake zitakufurahisha, na naamini atawatizama wanangu katika jicho la mama yao kweli kweli, na hawatateseka. Huko Diningi, mume wangu, nikwambie, sisi juisi yetu ni damu za wanadamu. Nyama ni nyama za wale walioletwa kwa ajili ya kutolewa makafara. Ndiyo nyama tunazokula. Na asije akakudanganya mtu, si kwamba huchinjwa vile vile akiwa mwanadamu, bali malkia mwenye nguvu humgeuza katika taswira la umbile la ng'ombe na kuchinjwa, na wote tukaamini ya kwamba tunachokila ni ng'ombe. Wachawi wabaya, wanga wabaya. Huko Diningi nikwambie tena, sisi ni vijakazi wanaolima mahekari na mahekari. Usishangae yale mazao usiyoyaona katika msimu wake uliopita ukawa unayaona, maana huko katika falme ya Diningi hakuna msimu, ni uzalishaji tu. Mume wangu, nateseka. Ona mikono ya mke wako ilivyokuwa toka sugu. Nione, sio mimi yule tena. Ona nywele zangu, mume wangu. Nilijikuta machozi yakianza kunitoka, jazba ikanipanda, akili yangu ikinituma ya kwamba sioni sababu ya shangazi yake mke wangu kuishi, ni heri mimi nikaishia katika nondo za gereza. Nilimsikia mke wangu akisema, unakosea sana mume wangu. Kumbuka shida itakuwa ni ya watoto na si wewe ulioko gerezani wala mimi nilioko katika falme ya Diningi. Yafanye maamuzi yako katika usahihi, na tafadhali Usiingie hatiani. Nakutakia kila laheri, maisha yenye heri na wewe. Nakupenda mkeo, ila shoga yangu atakupenda. Alipotea katika mazingira ambayo sikuweza kujua aliondokaje. Aliniacha na kilio kikubwa sana. Mpaka leo macho yangu yakimtazama shangazi yake najiona fukuto zito, na ajabu kila anaponiona anatabasamu, ni kama ni mtu mwenye kunikejeri vile. Bila shaka anajua taarifa zake ninazo, na anajua sina nitakaloweza kulifanya kutokana na maneno ya mwisho ya mke wangu. Hivi ndivyo mzimu wa mke wangu ulivyoniaga, na kutoka siku hiyo mpaka sasa nazungumza na wewe sikuwahi tena kuuona. Ndugu yangu, comment, like, subscribe na usiache kunifuatilia katika kurasa za mitandao ya kijamii. Andika mwenenu_bin nasi.